Kutokana na ongezeko la ajali katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru, maafisa wa trafiki kutoka Kikuyu kwa ushirikiano na wadau wa usafirishaji wamefanya hamasisho kwa waendesha bodaboda, madereva na pia wakazi kuhusu umakini, uwajibikaji na kuheshimu sheria za barabarani. NTSA, polisi na idara ya trafiki wamesema wameongeza doria, ukaguzi wa vyombo na pia utekelezaji wa sheria, huku wakazi wakitaka serikali iharakishe ukamilishaji wa barabara na kuweka vivukio salama vya watembea kwa miguu. Abraham Gadesha na taarifa hii.
Kama njia moja ya kupunguza ajali katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru, maafisa wa trafiki kwa ushirikiano na washikadau wengine wametoa hamasisho.
Tuwatuwekee footbridge ama hii underpass watengeneze vizuri, ili watu wenye wameshuka kwa magari, hata tukigoja makastoma, tunagoja makastoma tukiwa safety ama wao wakiwa safety.
Kuna mianya imeachwa hapa na ilikuwa ya mataa hapa kwa hii barabara, kwa hii highway. Hizo mianya kama kuna penye serikali inaweza kuja imalize iweke mataa ingekuwa mzuri, juu watu wetu wa pikipiki wanavukia hizo mianya, hata pedestrian wapiti barabara wanapitia kwa hizo mianya, anakuja anagongwa na gari.
Mwezi moja na nusu tumepoteza zaidi ya watu 19 kwenye hii sehemu ndogo kati ya Kinoo na kule Muguga. In fact tukiangalia takwimu zetu tunaona kwamba hii ndio sehemu ambayo tunakuwa na idadi kubwa zaidi ya ajali kwenye hii eneo la Central Region. Pedestrians waweze kutumia the underpasses which are provided wakitaka kuvuka barabara. Kwa wale kati ya wale 19 ambao wameaga dunia kati ya mwezi wa 12 na sasa, 14 walikuwa ni wale ambao wanatembea kwenye miguu.
Particularly with long distance drivers, they experience fatigue. You find that a driver has drove all the way from Uganda to Mombasa. One single driver. That itself will make the driver fully fatigued, such that when they arrive at a low level, they leave the vehicle free. When the vehicle is free, it is subject to any incident.
We will continue to ensure that we are able to pick out the rogue drivers of our roads. But the message for today is mainly for pedestrians and the boda bodas, pedestrians to use only the designated crossing points, and the boda boda to wear their reflective jackets so that they are visible on the roads, and to wear their helmets and use the underpasses.
Wito sasa ni kwa watumiaji wa barabara kuwajibika ipasavyo. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kiambu.